Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji, msikilizaji ambao unatufuatilia kwa sasa, ni ushuhuda ambapo nipo na baba atajitambulisha yeye anaitwa nani na nini hasa ambacho Mungu ameweza kumtendea katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Peter Mwapa, mzaliwa Ifagi, kijiji cha Ifagi huko Mufindi, ila mimi ni mkaaji wa hapa Kitisi. Mizunguko zunguko yangu ni Jumamosi jioni. Jumamosi jioni nilirudi nyumbani, nikawa najisikia mguu unauma, mguu mmoja.
Okay.
Jumapili nilienda kuabudu, nimeenda kuabudu lakini niliabudu tu nikatoka pale nikarudi hadi nyumbani, nikazidiwa zaidi. Jumatatu nikaingia hospitali.
Pole sana.
Asante sana. Nikaingia hospitali
Ndio.
nikaenda kutibiwa kule hospitali, wakasema ni sukari imezidi, iko 18, lakini zaidi ya hapo walisema umezidiwa. Wakanipiga drip la kwanza, la pili, la tatu, tukarudi nyumbani. Lakini nyumbani hivyo rudi, nilipolala pale nikawa nasikiliza vipindi vyenu vya redio, sababu mimi nasikiliza sana vipindi vya redio.
Ndio.
Ila nilivyoamka nilimwambia dadangu, mimi hapa tukitoka hapa niko na maombi kwa mchungaji Mkani.
Ndio.
Nimekuja hapa siku ya Jumatatu,
Ndio.
I came here on Monday.
sijitambui, nilibebwa na kitoroli hadi hapa.
Ndio, pole pole pole, usilie brother, usilie.
I was unconscious.
Asante, pole sana. Ehe.
Nilipokelewa hapo hali mbaya sana na kale kanani kale kabaiskeli kale kapelekwa pale mbele, niliombewa.
Ndio.
Tumerudi siku ya pili hapa hapa tumeombewa, tumeondoka Jumamosi tena tumekuja hapa
I came on Saturday.
Ndio.
leo. Nimeamka, nimetembea kutoka hapa hadi hapa.
Today I walk.
Unatembea mwenyewe. Hebu tembea baba, watu wakuone.
Kitu kimetokea. Yes. Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa amebebwa na toroli,
He was not able to walk.
Sukari inaondoka.
leo anatembea mwenyewe.
Sukari inaondoka.
Sukari imeondoka, kitu kimetokea.
Something happening. Sema amen. Huyu alikuja hapa na kitolori. Yaani anapokelewa na kitolori, hawezi kutembea. Na unapomuona brother mtu mzima kama huyu anaongea analia,
When you see an old man like this, kuna kitu kinamuuma moyoni mwake.
unatuambia nini brother leo, unajisikiaje?
What are you telling us? How are you feeling?
Hebu tembea kidogo, tembea kidogo.
Walk and let us see.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Oh, hakuna mwingine tena. Oh, kama Baba wa mbinguni.
Kama Baba wa mbinguni,
Oh, hakuna.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa
Kama Baba wa mbinguni, hakuna. Imba uko mbele za Bwana. Sukari inaondoka.
hakuna mwingine
Alikuwa hawezi kutembea.
kama Baba wa
Na nilimwambia Jumapili hutatembea kama mimi.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Tembea baba. Amen.
Kaniombea, kaniambia kuanzia Jumatatu wewe utatembea
I can see today you are walking.
Naona leo unatembea.
Siku ambayo unaletwa hapa uliingia ukiwa umepakiwa kwenye ile kibaiskeli.
kwenye Ndio. Nilikuwa sijielewi kabisa, sielewi ni nini kinachoendelea.
Huo mguu ni ulianza ghafla na ni kwa muda gani mpaka sasa ulikuwa unakusumbua?
Huu mguu kwa kweli ulianza tu kama mwanzo nilivyokuwa kazini waliniambia typhoid, nipima dawa, akanipa dawa nikanywa dawa za siku, nikamaliza. Baada ya kumaliza nikakaa wiki ndio ukaanza tososi ya kumaliza hadi leo nilipofikia hapa.
Okay. Hospitali wanasema ni sukari.
Sukari.
Napo akakupa dawa pia.
Wakanipa dawa.
Okay, na matokeo yalikuwaje mara baada ya kukupa dawa matabibu?
Na nilikuwa nakunywa tu basi kwa imani kwamba inatakiwa unywe, usikae nazo, umeshapewa dawa kunywa, lakini maombi mimi ndio niliweka namba moja kwenye mwili wangu. Baada ya kuombewa Jumamosi nilipakiwa hapa na pikipiki nikarudishwa nyumbani.
Ndio.
Nilifika pale nyumbani nilipoenda kulala kwa siku ile Jumamosi sikulala kweli kabisa.
Usiku kwenye saa kama masaa mawili hivi niliona kama sio miguu yangu, kuna kitu kilikuwa kinafanya operation ajabu sana.
Sawa basi. Na hakika Mungu anatenda na tunaona jinsi gani Mungu anavyozidi kutenda, na sio kwamba ni machozi labda ya nini, ni machozi ya furaha kwa kile kitu Mungu ambacho amemtendea katika maisha yake. Natamani nijue kwamba mtumishi wa Mungu alikutamkia neno gani na matokeo yake yakoje?
Aliniambia mtumishi, wewe hapo ulipo, siku ya kwanza hii hadi Jumamosi hadi Jumatatu utatembea kama mimi ninavyotembea.
Ndio. Ndio. Amina. Na nini kimetokea matokeo yake?
Na nimemshuhudia aliyoyaongea.
Amina.
Nimeteremka hapa nikaenda ndani na kutoka nimetoka.
Amina.
Mungu ameniinua, amenisaidia.
Okay.
Na wote wanaoona Mungu sio wa kumwacha, wa kuzunguka naye.
Amina.
Ni vitu tunachomoka chomoka huku na huku, lakini Mungu awe Mungu na wanadamu si vitu vyote. Kweli Mungu yupo, aendelee kutulinda. Na naongezea kwamba Mchungaji Mkani aendelee kuongezewa miaka na miaka, aendelee kututunza.
Ndio.
Naomba nikwambie brother, ulipima sukari ilikuwa ngapi?
And let me tell you, my brother, did you go to check your diabetes level?
Walisema iko 18 haraka haraka,
They said it is 18,
Ilisema 18.
ila nilizidiwa
Ulizidiwa.
but I was very critical.
Naomba Jumatano uende hospitalini ukapime.
On Wednesday, go and check.
Naenda ukapime.
Go and check on Wednesday the diabetes level.
Sukari haipo tena kwako.
You don't no longer have diabetes.
Sukari kwisha.
This is the end of diabetes.
Sema imeisha.
Say it's over.
Imeisha. Mungu akubariki sana.
Vyeti ambavyo ulikuwa unaenda navyo hospitali, umekuja navyo au vipo nyumbani?
ninavyo nyumbani, nitaenda navyo kesho kupima pale.
Barikiwe sana.
Amina.
Una neno gani la kumwambia huyu anayekutizama au kukusikiliza kwa sasa hivi amekata tamaa na haelewi nini ambacho afanye?
Mimi naweza nikasema kwa wiki hili ambalo nilikuwa nimeshakata tamaa kwamba sidhani kama nitapona, kila mtu awe na imani yangu mimi atapona. Mungu yupo, sio wa kumwacha. Wachungaji wapo, lakini kwa mchungaji Mkani sio kwa kupaacha. Ni mtu anayetupa matumaini. Kama hivi nimenyanyuka, nimecheza mziki sana leo.
Umecheza alikucheza.
Sana sana sana.
Hakika Mungu anatenda. Ulikuwepo huwezi kusimama, huwezi kutembea, lakini leo umemtukuza Mungu kwa kucheza.
Kuza Mungu kwa kucheza kwa raha kabisa.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.